Okay, mimi kama mlivyonitambulisha naitwa Elton, ila kwa majina ambayo nafahamika sana kwenye mitandao ya kijamii ni Jamaa ama T1.
Mm.
Okay.
Sawa, na husika na mambo ya saikolojia, sawa, yani therapist, pia ni spiritual coach.
Mm. Mm.
Nahusiana na mambo ya kiroho, mambo ya meditation, mambo ya yoga, ndio vitu nafundisha. But side nyingine nafanya sanaa, na produce mziki, naandika miziki, naandikia watu miziki. Sasa kipindi ambacho nimekutana na mke wangu kwa sasa, ni kipindi ambacho kuna vitu alikuwa anapitia, sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alinitafutaga as a mentor ama as a psychologist.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tukawaga tunakutana, tunafanya session, tunashauriana na mshauri na nini, alikuwa anapitia
Vitu gani alikuwa anapitia kwa ufupi? Ni mahusiano, alipitia masuala ya kimaisha, kazi, ajira, mapenzi?
ni changamoto za kihisia naweza kuweka kwa hivyo.
Okay.
Alikuwa anapitia trauma za mahusiano, trauma za kihisia.
Mhm.
Sawa, na hivyo vitu vya unyanyapaa, vitu vya namna hiyo.
Mm. Okay.
Sasa kipindi ambacho tumekutana nikawa najaribu kumweka sawa kwa sababu hiyo ndio kazi yangu.
Mm.
Sawa, kwa hiyo tukawa tunaendelea taratibu, kadri siku zilivyokuwa zinaendelea tunapata sessions, tunakutana walau mara moja kwa mwezi, akawa anaendelea kufunguka zaidi.
Mm.
Sawa, anaendelea kufunguka zaidi, na kipindi kile of course my psychologist wanaelewa ni haramu kidogo
Mm.
kuwa na ukaribu sana na mteja wako.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo nilikuwa tunaweka distance na nini, but kadri tulivyokuwa tunaendelea kukutana na kuongea, uvumilivu sasa ukawa unanishinda mimi binafsi.
Mm.
Kwa sababu the more nilivyokuwa naendelea kumjua, the more nikawa naelewa huyu ni mtu fulani ambaye yuko very decent, sawa, ni kuna hiki tu na hiki hakipo sawa, anahitaji mtu, ama pakiwa na mtu kwenye maisha yake kuna vitu vingi sana ambavyo anaweza akaviongeza ama tukaviongeza.
Mm.
Sasa kipindi ambacho ananiambia hicho kitu, si unajua kwenye jamii zetu tumekuwa tunaogopa sana hicho kitu, tumekuwa tunatishwa sana kupita maelezo.
Mm.
Kwa of course nilishtuka, lakini unajua nilikuwa naona vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano, na nilikuwa najijua mimi ni mtu safi na moyo safi, lakini sijawahi kujua kama nitafikiaga hatua nitafanya ama nitaingia kwenye maamuzi ya namna hii.
Mm.
Mpaka ilipofikia hatua ambayo nimeamua ndo nikasema okay, kumbe mapenzi yana nguvu kiasi hichi.
Mm.
Ya, kwa hiyo aliniambia, sasa cha ajabu sikukichukulia kitu kikubwa, ndio kitu ambacho mpaka kesho sijuagi ilikuwaje.
Okay. Mm.
Yaani alivyoongea ni kama nilisikia kama amesema nina malaria ama ninaumwa jino. Sawa.
Mm.
Na the more tulivyokuwa tunaendelea kuongea, the more akawa ananipa details namna gani inakuwa mtu akishakuwa undetected hawezi kumwambukiza mwingine, tukashirikisha watu wa afya na nini, wakani cancel kunielewesha vizuri.
Mm.
Ndio nikafanya maamuzi yangu sasa ambayo mpaka leo ametufanya tuko pamoja. Okay, mimi naamini kwamba mwanaume akiamua kitu chake na akasimamia msimamo wake, hakuna mtu anaweza akabadilisha. Sawa. Alafu kitu kizuri kingine, familia yangu mimi wakogo very open minded. Hamna mtu ambaye anaweza yani mtu anakuuliza tu uko una furaha, unaamini hiki ni sawa? Ni sawa. Sawa?
Go ahead.
Go ahead. Hiyo ndio familia yangu mimi.
Kwa hiyo familia uliitaarifu before na ukawaeleza hali halisi kabla hujaingia kwenye ndoa.
Yeah. Yes, yes. Unajua mbona kwenye koo zetu wako watu wengi wanaishi na hivyo vitu. Ni vile tu sio kila mtu atakuwa anaweka wazi.
Anasema
Sawa.
Shida unajua inakuja nini? Sio kwenye hiyo. Kwa mfano ingekuwa Cherry ana maambukizi, wewe una maambukizi, sio story. Umeelewa eh? Wewe huna, huyu hana, sio story. Story inakuja huyu ana maambukizi, huyu hana. Ndio hapo jamii bado inashindwa kubalance kwenda sawa kwamba tunaweza kwenda vipi. Na hiyo sio kwa mwanamke na mwanaume, hata mwanaume wapo, mwanaume ndo ana maambukizi, mwanamke hana,
Na mwanamke hana.
Yeah, yeah.
na maisha yanaendelea na watu wanaishi. Bado hatujazoea kwenye maisha yetu, tunaendelea kujifunza kadri siku zinavyoenda.
Yeah.
Wataalamu wa afya wanatuambia kwamba si lazima huyu akiwa na maambukizi huyu akawa na akapata, tunaambiwa hivyo, lakini bado tukisikia kwenye uhalisia ndo tunaamini zaidi kwamba watu mna miaka mingapi sasa?
Yeah.
Mitatu.
Mitatu, yeah.
Miaka mitatu. Na mna utaratibu mnasema kwamba lazima tu tunapima kila mara, au wewe Elton kwa kuwa umekubali unasema mimi chochote sawa?
Kwenye swala la kupima labda tunapimaga kuwadhihirishia watu. Mara nyingi sana ndio watu tunafanya hivi.
Okay.
Ila kupima hivi kwamba nijiangalie vipi hali yangu, vipi amenipa au vipi, hapana. Yaani sinaga hiyo doubt kwenye akili yangu
Hamjafanya hivyo.
No, kuna haja inabidi upime ili ujue kwamba sasa kama na mimi tayari ili niweze kutumia dawa.
na nianze dawa. Tunapima mara kwa mara.
Alafu nafikiri Husna ulikuwa umemuuliza kwamba jamii yake imesemaje, yani mfano wazazi, mama mfano au baba ajue kama mwanae unaenda kujihusisha na mahusiano na mtu ambaye ana shida kama hiyo. Kidogo kwa mzazi, unajua mama anaweza asikubali au baba kuona kwamba kwa nini kijana wetu unaenda kuingia kwenye tatizo.
Yeah. Kwenye tatizo. Okay, mzee wangu mimi alishafariki, ambaye alikuwepo ni mama, na kama mnavyoelewa wamama wanakuaga mnakuaga kidogo mna kamoyo kepesi.
Mna pressure.
Ya mamangu kama nilivyosema mwanzo amenyooka. Yeye anachotaka ni wewe umpe tu, umpe wewe ndio umpe, sijui nisemeje hapa. Wewe ndio umpe picha nzima. Wewe unaonaje kile kitu. Kwa hiyo ukishamhakikishia kwamba mama, mimi niko salama, kila kitu kipo sawa, hakuna chochote cha wewe kuhofia, sawa. Yeye ndio akatoa go ahead, sawa. Ya, kwa hiyo huyo kama amepitisha, sijui ni rafiki, sijui ni mjomba nani, mimi hapana, hamna shida.
Haina shida.
Okay, kwa hiyo nyinyi pamoja bado hamjazaa mtoto wenu wa pamoja.
Anakuja.
Inshallah.
Sawa.
Surprise uno. Cherry. Tupe nini tutasema nani? Tupe exclusive Cherry bwana.
Tutaliongelea off camera. Tutaliongelea off.
Tupe exclusive. Lakini baba ameshasema si tumeichukua hiyo.
Okay.
Anakuja. Baby girl, baby boy anakuja.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tulosoma Cuba tushaelewa.
Yes.
Tena ile vijijini. Tumeshaelewa mapema kabisa.
Ndani yake umelijibu, lakini pia ungetufafanulia zaidi.
Okay.
Ilikuwa ni rahisi hivyo kama ambavyo unatueleza kukubali?
Kukubali.
Haikufika, kuna muda umejishauri, kuna muda ukakataa, kuna muda haikutokea hiyo
Yaani hapana.
Kama kwamba kama kasikia alikuwa anamwambia nina malaria.
Yaani wakati ananiambia kwamba unanitaka, mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sawa. Nadhani anaweza akaja kuelezea mke wangu vizuri reaction ya uso wangu, reaction ilivyokuwa.
ilivyokuwa. Cherry.
Kabla hujaenda kwa Cherry, Husna, moja kati ya miiko mikubwa ya psychologist ni inasemekana mtaani kuwa ukiona mke wako anakwenda kwa mwanasaikolojia haendi kutatua ndoa. Wanasema atakwenda kule ataivunja ndoa, jamaa atatembea naye. Na wewe huyu alikuja kwako kimawazo, lakini mwisho wa siku ukajikuta unatoka naye kimapenzi. Hauoni taaluma yako umeenda nacho tofauti? Cha kwanza
Sasa kuhusiana na habari ya taaluma, hakuna mtu ambaye haruhusiwi kuwa kwenye mahusiano. It doesn't matter ni nani. Sawa. Na ukijikuta umeangukia kwenye mahusiano na upo tayari, unaweza ukaingia kwenye mahusiano. So it doesn't matter wewe ni nani. Na kitu ambacho sikukifanya vibaya, hakuwa let's say mtu wa mtu. Sawa. Mimi nimemkuta alikuwa single kabisa.
alikuwa single.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo angekuwa ni alikuwa mtu wa mtu, ingekuwa yes, hiyo haikuwa sawa.
Ina maana umevunja mahusiano ya mtu. Na mwisho wake umejua dhamira yake ilikuwa kuishi pamoja, ambao mpaka leo hii wapo.
Yeah.
Haikuwa tu watu labda walikuwa wanapita na vitu kama hivyo. Karibu sana Cherry.